قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Baada ya kusoma kuhusiana na jambo la kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bismillah, tunaendelea kusoma kitabu hichi Ar-Risalatu fi bayani aqidati ahli sunnati wal jamaa, tukiwa tunaingia katika kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama na namna tunavyotakiwa kumwamini na ambavyo inatakikana na inatulazimikia sisi kumjua yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama. Amesema mtunzi wa kitabu kiitwacho Ar-Risalatu fi bayani aqidati ahli sunnati wal jamaa. Jambo la pili katika mambo ambayo yanalazimu juu ya kila mukallafi kuyajua na kuyaamini, al-imanu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ni kumwamini mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Yajibu li'tiqadu, inalazimu kuitakidi, na kuitakidi ni kulifunga jambo kwenye moyo na kuliamini. Inalazimu kuitakidi anna Muhammada, kwamba hakika Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadri ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan al-Qurashiyya Mkuraishi, Abdullahi wa rasuluhu. Inalazimu kuamini kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, ila jami'il khalqi, kwa viumbe wote, min insin wa jinnin, kunako watu na majini. Nasabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam sio lazima kuijua yote, bali kuijua mpaka ilipotajwa katika kitabu hichi ni faradhi kifaya. Ama ambapo inamlazimikia kila mukallafi kupajua ni kujua kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni Muhammad ibn Abdillahi, na kujua kwamba yeye ni Mwarabu, na kujua kwamba yeye ni Mkureishi. Hilo inamlazimikia kila mukallaf kulijua. Inalazimu kujua na kuamini kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, kwamba yeye siyo Mungu, siyo mtoto wa Mungu, bali yeye ni mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu. Na inalazimu kuamini kwamba yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amepelekwa kwa viumbe wote. Na pakisemwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepelekwa kwa viumbe wote, makusudiwa ni kwamba yeye amepelekwa kwa watu na majini. Hata wale ambao hawakuwepo zama zake pia inahesabiwa kwamba mtume ameletwa kwa wao. Kwa nini? Kwa sababu mtume alivyofikisha sheria, sheria yake ni yenye kufikishwa kwa waliobakia. Kila waliokuja baada ya mtume wanafikishiwa kwamba kuna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Inalazimu kumwamini na inalazimu kuamini kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ambaye limemfikia hilo na ambaye umemfikia ujumbe huo, huyu anahesabiwa kwamba tayari ameshafikishiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, na inamlazimikia yeye kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama na aliyokuja nayo. Wa annahu wulida bimakkah, na inalazimu kuamini kwamba hakika yeye amezaliwa Makka. Wa bu'itha biha, na amepelekwa hapo, yani amepewa wahi wa utume akiwa ni mkaazi wa hapo. Hii ndiyo tafsiri sahihi na makusudiwa. Yeye amezaliwa Makka, lakini sio kwamba yeye amepewa utume hali ya kuwa yumo ndani ya nchi ya Makka. La, yeye amepewa utume hali ya kuwa bado ni mkaazi wa Makka, lakini hakuwa yumo ndani ya nchi ya Makka. Alikuwa yupo nje ya nchi ya Makka.
Kwenye lile jabali linaloitwa Gharu Hira, na lile lipo nje ya nchi ya Makka kwenye njia ya kuelekea kwenye mji wa Makka. Inalazimu kulijua hilo pia na kuliamini, na inalazimu kujua na kuamini kwamba yeye wahajara ila almadinati, na amehama kuelekea Madina, biamrin minallahi, kwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na haitakiwi kusema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama eti alikimbia. Mtu kusema kwamba Mtume alikimbia kwa kuogopa, huyu anaingia kwenye makosa na anaingia kwenye upotevu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukimbia kwa kuogopa, na lau ingekuwa yeye ni mwenye kuogopa ingelikimbia mapema, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama alisubiria mpaka alipoamrishwa kuondoka Makka kuelekea Madina. Warufina fiha, na amezikwa ndani yake, amezikwa ndani ya Madina, haithu mata, mahala alipokufa, fi hujrati sayyidati Aisha radhiyallahu anha, katika chumba cha Asayida Aisha, Mwenyezi Mungu amuie radhi. Na hili ni kwa makubaliano ya Waislamu wote. Mtume sallallahu alayhi wasallama amezikwa kwenye mji wa Madina mbele ya msikiti wa Madina. Hapo mwanzo ilikuwa ni hivyo, ama hivi sasa hivi baada ya kutanuliwa msikiti imekuwa chumba chake, yani chumba ambacho amezikwa ndani yake kimo ndani ya msikiti, na hili hakuna ubaya ndani yake, bali hili wameanza kulifanya masahaba ridwanullahi alaihim, na wao walikuwa wakilizuru kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo alipo, kama ilivyopokelewa kwenye riwaya tofauti. Wa annahu sallallahu alayhi wasallama, na inalazimu kuitakidi na kujua kwamba hakika yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama sadiqun fi jamii ma akhbara bihi, ni mkweli katika yote aliyoyaelezea, wa balaghahu anillahi ta'ala, na aliyoyafikisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Inalazimu kuamini hayo kwamba yeye ni mkweli kwenye yale ambayo ameyaelezea na kuyafikisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, minal awamiri, kuna kwa maamrisho mbalimbali, kila ambalo amesema kwamba hili ni halali, ni lazima kufanya jambo fulani, ni faradhi kufanya jambo fulani, inalazimu kuamini kwamba hilo ni kweli na kwamba hilo linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wanawahi, na makatazo, wal akhbari, na habari mbalimbali kama vile visa vya mitume iliyopita na mambo ambayo yalitokea kwenye kipindi kilichopita kabla yake na mambo ambayo yatatokea siku ya Kiyama na mfano wa hayo. Yote ambayo ameyaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam yamethibiti kutoka kwake, inalazimu kuyaamini. Wa adhabi alqabri, na adhabu za kaburini, wa naimihi, na neema zake. Yote hayo inalazimu kuamini kwamba yapo. Wa suali almalakaini, na uulizaji wa malaika wawili, Munkarin wa Nakirin, Munkar na Nakir. Na hawa Munkar na Nakir wao rangi yao ni mfano wa bluu ambayo ni bluu Masai, yani bluu ambayo imechanganyika na weusi, na sio kwamba wao wana rangi nyeusi au nyeupe, au wakimjia mtu mwema wanakuja hali ya kuwa ni weupe, na wakimjia mtu muovu wanakuja hali ya kuwa ni weusi, kama ambavyo wanatengeza vivideo na kufanya makosa kufanya hivyo baadhi ya watu. Malaika Munkar na Nakir hawako hivyo. Imekuja kwenye hadithi kwamba wao aswadani azraqani, ni weusi buluu, yani mwili wao na namna umbile lao lilivyo ni rangi nyeusi iliyochanganyika na buluu. Walbathi, na inalazimu kuamini kuhusiana na kufufuliwa, walhashri, na kukusanywa, kuchungwa chungwa, kushungwa shungwa na kukusanywa sote sehemu moja. Hili inalazimu kuamini kwamba litatokea. Walhisabi, na hisabu, kuhesabiwa, inalazimu kuamini kwamba kila mmoja katika sisi atahesabiwa kwa kila ambalo amelifanya. Kwa nini ulikunywa haya maji? Kwa nini kadha? Kwa nini hivi? Kwa nini umetafuta elimu lakini hujaitumia? Kwa nini hukusoma? Kwa nini kadha? Kwa nini umeitikadi itikadi fulani ambayo sio sahihi? Kwa nini kadha? Kila ambalo mtu analitenda au analiamini au analifanya Au analisema, siku ya Kiyama ataulizwa na atahesabiwa. Ikiwa alikuwa ni mwenye kutenda kheri, ni mwenye mema, na mema yake yakawa ni mengi zaidi kuliko maovu yake, huyu ni katika watu wa peponi. Ama akiwa mema yake na maovu yake yako sawa sawa, hakuna yaliyozidi, huyu ni katika ahlul araf, yani watu wa kuta la peponi. Na kuta la peponi ni pana, wao watakuwa wamekaa juu yake, hawatoadhibiwa wala hatoingia peponi kwanza. Wao wataingia peponi kwa kucherewa, ndipo ataondolewa hapo na kuingizwa peponi baada ya kuingizwa wale ambao daraja zao ni za juu zaidi, kwa sababu walikuwa wana mema zaidi kuliko maovu yao. Ama yule ambaye maovu yake yatakuwa ni mengi zaidi, yatapata uzito zaidi kuliko mema yake, huyu Mwenyezi Mungu akitaka atamwadhibu na akitaka atamsamehe. Ama ikiwa ni kafiri, huyu hana mema, siku ya Kiyama hatokuwa na mema. Kafiri vyovyote atakavyofanya, mema yake yote ambayo kwa sura ni mema, atalipwa hapa hapa duniani, atapewa hapa hapa duniani. Atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa hana chochote katika yale ambayo sura yake ni kwamba yana sura ya wema, kwa sababu sharti ya kukubaliwa matendo mema ni kuwa na imani, kuwa Muislamu. Kwa hiyo hapana budi kwanza kuwa Muislamu ili akubaliwe matendo ya mtu. Walmizani, na inalazimu kuamini kuhusiana na mizani. Na hii mizani ni mfano wa kijiti kilichosimama na kilicholala juu yake, yani mfano wa herufi T, halafu ubale mmoja kuna kisahani na ubale mwingine pia kuna kisahani. Kwenye ubale huu kunawekwa matendo mema na ubale mwingine kunawekwa matendo maovu. Na inalazimu kuamini pia kama alivyozungumza washafaa na uombezi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ataombea na mawalii pia, na kila mtume ataombea, na wako wengine kama vile malaika watakaoombea, na wale ambao imepokelewa kwamba wao watawaombea wengine kama vile mashahidi wa vita. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusishwa kwa uombezi ambao ni mkubwa zaidi, kuwaombea watu wote wa umma wake pamoja na umma zilizopita. Uombezi huu ni pale ambapo watu watakuwa wameshasimama kwenye kile kisimamo kwa muda mrefu mno. Yeye mtume atafuatwa na hawa watu baada ya kufuatwa Sayyidina Adam na wengine wote, wao wakalinasibisha hilo kwa ambaye yupo baada yao, mpaka likafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo jambo la uombezi. Yeye akasema kwamba hili ni langu mimi, yani mimi nimehusishwa kwa jambo hili. Hapo ndipo yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama atamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie hesabu watu, na hapo ndipo itaanza hesabu. Wasirati, na sirati inalazimu kuamini kuhusiana na sirati. Hii ardhi zote saba hizi zitatwangwa, halafu Mwenyezi Mungu ataumba kutokana na hicho ambacho kitapatikanwa kwa kutwangwa hii ardhi, kuumbwa ardhi nyingine ambayo inaitwa al-ardul mubaddala. Ardhi hiyo ni rangi ya silva. Ardhi hiyo haitokuwa na alama kwamba hapa ni sehemu fulani, hapa ni sehemu fulani, bali yote itakuwa imenyooka, haina mabonde wala haina mashimo. Hiyo itakuwa iko sawa sawa. Na watu wakati huo wa ardhi kubadilishwa, wao watawekwa kwenye sehemu nyingine ambayo ni upande wa Sham, watawekwa huko, halafu ndipo wataondolewa huko wote na kuwekwa kwenye hiyo al-ardul mubaddala kwa ajili ya mambo mengine kama vile kusimamishwa na mambo mengine atakayotokea pamoja na hisabu. Ndipo kutakuwa kuna jambo la kupita kwenye hiyo sirati. Sirati ipo baina ya hii ardhul mubaddala na sehemu ya kuelekea kwenye haudhi, na chini ya sirati ndiyo kuna moto, ambaye matendo yake yatakuwa ni mabaya, au yule ambaye atakuwa ni kafiri. Kafiri moja kwa moja akitia mguu tu kwenye sirati ataporomoka. Ama ikiwa siyo kafiri bali maovu yake ni mengi, Mwenyezi Mungu ikiwa hajamsamehe huyu ataporomoka, ama ataporomoka moja kwa moja au kwa kuchukuliwa na vingowe na kuingizwa ndani ya moto. Ama yule ambaye Mwenyezi Mungu ametaka kumsamehe, Atakuwa anapita, lakini yale mangoe atakuwa yanamchoma na kumvuta kisha anamwachia. Hii itakuwa ni miongoni mwa adhabu zake, lakini pia ataweza kupita. Na hii sirati ni pana, sio nyembamba, ni pana, lakini pia ina utelezi, halafu pembeni yake kuna mfano wa mangoe. Ama kile kilichopokelewa kuhusiana na sirati kutoka kwa sahaba kwamba hii sirati ni adaqu minashara, ni nyembamba kuliko nywele, ahadu minasaif, ni kali yenye kupata kuliko upanga. Makusudio ni kuelezea kuhusiana na hatari ya kupita kwenye hiyo sirati, yani ni sawa sawa na kuweka upanga wenye ukali ambao ni mwembamba mno, halafu wewe ukawa unafanya kupita juu yake. Maana yake ni hatari mno, ni adimu kupita kwenye sirati ukapata kuokoka. Na hapo kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, tajri bihim a'maluhum, huwapitisha matendo yao. Wewe hapo utapita kwa mujibu wa ulivyotenda mema. Ikiwa ni kafiri utaporomoka, ikiwa ni Muislamu lakini una maovu mengi, Mwenyezi Mungu ama atajalia wewe uingie motoni kwa kuvutwa ama kwa kutelea, au atajalia wewe uvutwe na mangoe kwa kuadhibiwa hivyo na kuchomwa na kuvutwa nyama mpaka mwisho ndio utapita. Maana yake itakuwa ni masafa, kila ukienda utazuiwa na kuchomwa na hayo mangoe ambayo ni makali mpaka mwisho ndio utapata kusalimika, kwa vile Mwenyezi Mungu amekusamehe kutokana na adhabu hii. Ni ikiwa ni katika waovu ambao ni Waislamu. Ama ikiwa ni mcha Mungu, yani ikiwa ni mtu ambaye matendo yake ni mengi zaidi mema kuliko maovu, hawa itakuwa wana daraja tofauti, kwa sababu kuna wengine ambao watakuwa hawana madhambi, kuna wengine ambao watapita kama mfano wa radi, wengine watapita kama mfano wa kufumbua jicho na kufumba tu, au kufumba na kufumbua, yani kupwesa. Wengine watapita kwa kuigusa hasa hiyo siratu, wengine bila ya kuigusa, wengine kwa kuigusa lakini kwa mwendo mkali, wengine kwa kuigusa lakini mathalan ni mbio, wengine mathalan kwa kugusa lakini kwa kutembea kawaida bila adhabu. Na mfano wa hivyo, watu watakuwa wanatofautiana kwenye hiyo sirati katika upitaji wao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika watu wa kufanikiwa kupita kwenye sirati. Walhaudhi, na hodhi, inalazimu kuamini kuhusiana na uwepo wa hodhi, na hii hodhi ni maalumu kwa ajili ya mtume. Kila mtume ameandaliwa hodhi lake, lakini mtume ameandaliwa hodhi lake maalumu ambalo linaitwa Kauthar. Na haya mahodhi ambayo kila mtume ana hodhi lake yapo nje ya pepo, yani kabla ya kuingia peponi ndiyo yapo haya. Mtu akivuka sirati atakunywa maji hayo, na baada ya kunywa maji kutoka kwenye hodhi hiyo hatopata kiu milele. Peponi atakuwa anakunywa na kula kwa ajili tu ya ladha, na sio kwamba atakuwa anakunywa au kula kwa sababu ya njaa au kiu. Waljannati wannari wa ghairiha, na inalazimu kuamini kuhusiana na pepo na moto na visivyokuwa hivyo, na inalazimu kuamini kuhusiana na pepo na moto na visivyokuwa hivyo. Hapa tumetaja kwa ufupi kuhusiana na maelezo ya vitu hivyo na namna ambavyo yamepokelewa maelezo, namna vilivyo hivyo vitu. Na yapo mengine ambayo inamlazimikia mtu ayaamini, sisi hatujataja hapa kwa sababu tumo katika kuelezea kwa ufupi, na hichi kitabu ni cha kuanzia katika masala ya tauhidi. Yote ambayo tumeyataja inakulazimikia mukallafi uyajue na uyaamini na uyaweke moyoni, na kila ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelieleza inakulazimikia uliamini na uliitakidi, na kulipinga jambo hilo ni kufuru na kurtadi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na tuthibitishe katika Uislamu. Hadha wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال. ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.